Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Shafii Abdallah, almaarufu kama Don Shafineyz. Nimewafundisha vitu vingi sana. Nimewafundisha elimu za majini, nimewafundisha elimu za mizimu, elimu za mimea na viumbe, nimewafundisha mambo ya mapenzi, mambo mbalimbali sana ambayo ukiyasikiliza kwa umakini yanaweza kufungua katika safari moja kuelekea safari nyingine. Pia na sikuacha hivyo, nikawapa na dawa, nikawapa dawa ya nyota mafanikio, ikawanufaisha wengi, na kingine nikawatolea vitabu, nikakutolea kitabu hiki Black Book. Black Book hiki ni kitabu cha Kiingereza. Kama Kiswahili kinakuwa kipandi, japokuwa na TZ, lakini Kiswahili ya kipandi utasoma cha Kiingereza. Nikakutolea kitabu cha Tinde, Shafii Abdalla Tinde, hii tiba asili sehemu ya kwanza. Ya, kujua namna gani unaweza ukatumia mambo ya asili katika kujua mambo ya unajimu. Mambo ya nyota yako ikoje, mambo mbalimbali sana ambayo tumezungumzia. Ulimwengu wa giza, tumezungumzia mambo ya karama, tumezungumzia masuala ya ndoto mbalimbali. Nimechanganua ndoto mbalimbali kwa sababu ningesema niandike ndoto zote kitabu kisingeweza kutosha. Nikawafundisha tena mbinu za mafanikio, how to success. Maisha yana mbinu nyingi za kuweza kufanikiwa. Kuna mambo mengi ya kuweza kufanikiwa. Umeona? Asili ya utajiri, ukurasa namba 2 huu hapa. Nimeeleza ukurasa namba 2, asili ya utajiri. Kuna watu wamezaliwa automatic kwao wana asili ya mali, wana ile mali ya kulisiana. Baba atamlisha mtoto, mtoto atamlisha nani? Na kuna watu wengine wale ambao wanajitafuta, umeona? Wanajitafuta, wanataka kujua ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya kikawajengea utajiri. Utajiri sio kusoma. Ya, utajiri ni vitu ambavyo wala haviji automatic, wala usemi ufanye kazi kwa bidii ndio utapata utajiri. Kuna siri namna gani ya kuweza kunufaika na masuala ya mali. Kuna mtu anasoma sana lakini pengine anafanya kazi ambayo ndani na nyota yake, anazidi kusafa tu na maisha yanamwendea kombo. Lakini sikuacha pale, nikawatolea tena the Black Book ambayo yenyewe imeandikwa kwa Kiswahili. Alafu kitu kingine ambacho kinawajia, kuna mafuta ambayo mazuri sana nimeona ndugu zangu nije niwatengenezee ili yaweze kuwaletea manufaa katika masuala ya kimaisha. Ukiamka asubuhi ukioga, yale mafuta unajipaka yanakuletea nuru. Ni mafuta ambayo kinamna moja au nyingine tumeyakasimia kwenye masuala fulani ya mambo ya majini majini. Kwa hiyo hata wale wenye mambo ambayo wanakuwa na mambo ya majini majini, mahaba yanawasumbua, wanakuwa unalala unaota ndoto za mapenzi sana. Unaota ndoto za mbaya mbaya, kukimbizwa na nyoka, kudumkia kwenye shimo, mambo yako hayaendi. Ukishamaliza kuoga tu asubuhi ukajipaka yale mafuta, kwa muda wa siku 7 mambo yako yataenda vizuri. Sitaki nikwambie yanaitwaje kwa sababu ndo tuko tunayaandaa. Mimi nawapenda sana ndugu zangu na tuko pamoja kwa kila kitu. Jina langu naitwa Maalimu Shafii the Don. Utanipata katika Instagram. Katika Instagram natumia don_Shafineyz. Situmii Facebook, situmii TikTok, situmii mtandao wote mwingine isipokuwa natumia Instagram peke yake. Epuka watu ambao wanatumia jina langu, maana ni wengi sana. Napata malalamiko mingi sana. Wengine Instagram huko mtu anasema nimechat na wewe hivi na hivi. Hauwezi kuwazuia watu kama hao, lakini nawaelimisha muepuke hao watu kusudi leo na kesho kutwa, hata kama unaongea na Shafii, mtafute a real one. It is me, Don Shafineyz. There is no anyone Shafineyz. Mtu anajiita Shafineyz hata hajui maana Shafineyz ni nini.
Okay, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu akawabariki wote. Alamsiki, usiku mwema. Mimi niko zangu nyumbani tumechia. Inshallah.